Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu, ni sehemu ya 41. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Ewe mwanajamii, leo ningependelea kulizungumzia swala la maradhi ya akili na utumiaji wa madawa ya kulevya, ama concurring disorders. Na nimeonelea kuna umuhimu sana wa kulizungumzia hili jambo kwa sababu katika jamii yetu kuna watu wengi sana wameathirika na utumiaji wa madawa ya kulevya. Na pia katika jamii hizi athari za kiakili zimezidi. Kwa hivyo ningependelea leo ni tuelezane ama tuelimishane vipi maradhi ya akili yanaleta utumiaji wa madawa ya kulevya na vipi madawa ya kulevya yanaleta maradhi ya akili ama concurring disorders. Na pale ninapozungumzia kuhusu madawa ya kulevya ninamaanisha kitu chochote ambacho mtu anatumia, iwe ni pombe, iwe ni haya madawa ya heroin ama cocaine, hata miraa, bangi, migokaa, yote hayo na yale mengine ambayo sijayataja. Haya ndio madawa ambayo yanambadilisha mtu na yanabadilisha tabia zake na kadhalika. Halafu kuna haya maradhi ya kiakili ambao katika zile sehemu za nyuma nilijaribu kuyachanganua kwa kifupi, ambayo tumeyazungumzia kama mood disorders, kama depression, maradhi ya utu ama personality disorders na mengi mengineyo ambayo ulikuwa nimeyataja katika zile sauti ya mwalimu za nyuma. Sasa ewe mwanajamii, ningependa utambue kuwa haya maradhi ya kiakili si yule mtu ambaye anatembea uchi barabarani, hana nguo ama anaenda kizungumza peke yake. Maradhi ya kiakili, ikiwa utarudi katika zile kanda za nyuma, ni maradhi ambayo yanajitokeza kwa sampuli tofauti tofauti. Hata maradhi, hata kula sana na kutokula kabisa pia ni aina ya maradhi ya kiakili ama tunaziita eating disorders. Kuna mood disorders nilizitaja kama bipolar na depression ama msongo wa mawazo. Nilizungumzia kuhusu psychotic disorders na maradhi yale mengine ambayo tunaita maradhi ya kiakili kutokamana na utu ama personality disorders ambazo watu wengi wako nazo, pengine mimi na wewe pia tuko nazo, lakini hatufahamu. Nilizichanganua hapo nyuma, pengine utarudi nyuma katika zile sauti ya mwalimu ya nyuma kuhusu mada hii. Lakini kitu ambacho leo ningependa kukufahamisha ni kuwa kuna watu ambao wako na maradhi ya kiakili ambayo wamerithi. Tulizungumzia hili pia kwa kina kwamba kuna maradhi ambayo mtu amerithi kwa sababu kuna genes ako nazo, pengine ni maradhi ya kifamilia. Na kuna maradhi ya kiakili ambayo mtu anayapata kwa mazingara yake. Lakini mara nyingi hii neuroticism ama haya maradhi ya kiakili ambayo tunarithi, mara nyingine huwa hayajitokezi kwa wepesi, na inajitokeza kwa njia sampuli sampuli. Kuna watu ambao hawajarithi maradhi ya kiakili. Kwa hivyo mtu ambaye hajarithi maradhi ya kiakili na yule ambaye amerithi maradhi ya kiakili huo ni watu tofauti. Kwa hivyo huyu mtu ambaye ako na chembe chembe za maradhi ya kiakili ambazo zimejificha katika akili yake, pale atakapokuwa anaishi, basi akija akianza kutumia madawa kulevya huwa vinaripuka haraka kuliko yule mtu ambaye alikuwa hayuko vulnerable, yani hana historia ya maradhi ya kiakili. Jambo la kusikitisha ni kuwa watu wengi ambao wako na chembe chembe za maradhi ya kiakili ambayo hayajajitokeza ama ambao sisi hatuyaelewi. Maanake mara nyingine huwa haya maradhi yamejitokeza, dalili zake zote zinaonesha, lakini ni masikitiko makubwa kuwa watu wengi sana katika jamii hawayaelewi haya maradhi ya kiakili. Mtizamo wao wa maradhi ya kiakili ni yule mwendawazimu, ili hali maradhi ya kiakili yanajitokeza kwa njia sampulia. Nilizungumzia kuhusu mental health first aid, ili na wewe mwanajamii uweze kutambua pale nyumbani ikiwa kuna mtu anaonesha hizi dalili upate kumsaidia kwa haraka, kwani pale maradhi ya kiakili ikiwa hayatasaidiwa, ikiwa hujatafuta usaidizi, basi yale maradhi huwa yanazidi kukita na yanamfanya yule mgonjwa ambaye akona haya maradhi ya kiakili kuanza kutumia madawa ya kulevya. Manake anahisi dhiki na yale maradhi, hawezi kujieleza na wale watu walioko karibu yake hawamuelewi. Yeye mwenyewe anaugua, hajielewi, ana maumivu ndani ya akili yake, yeye mwenyewe hajielewi na wale watu waliotangamana na yeye hawamuelewi. Kwa hivyo pale ambapo utakapoona kwa mfano katika mahusiano yako na rafiki ama na jirani ama mtu katika familia, sitoweza kueleza kwa kina, lakini kwa ufupi, pale utakapoona pengine ni mtoto yuko shule, kwa mpigo mmoja unaanza kuona mabadiliko ya tabia. Kama kwa mfano anaingia katika vita kila saa, anapigana, ama pengine kazini utendakazi wake umekuwa wa atiati, ama hana hamu tena ya kusoma, ama akona vijitabia vya sirisiri, ama analala sana, ama anakula sana, ama hana matangamano ambao alikuwa ako nayo, ama pengine ni mtu ako na hasira na hamaki za zisizo za kawaida, ama anaanza kuwa hyperactive, ama tuseme yani si kawaida yake, kwa ghafla anaanza kuwa ni mtu anasema sana ama hasemi kawaida kabisa, anajifungia fungia peke yake, ama anaonekana ni ako na hofu, ni muoga na hakuna jambo la kusababisha hofu ile. Ama pengine marafiki ambao walikuwa akiamiliana nao hana haja nao sahihi, ameanza kutafuta marafiki wapya ambao hawaridhishi, ama pengine anahitaji pesa za kila wakati, kila saa anataka pesa na kadhalika. Kusema la kweli, hii ni mada pana sana. Unaanza kuziona hizi dalili na yule mtoto ama yule mpendwa katika familia ameanza kuonesha ishara ya tabia ambazo si za kawaida, basi pale ni muhimu utafute usaidizi, maanake yule mtoto ama yule rafiki ama pengine ni bwana ama ni bibi ama ni yule mmoja katika familia ameanza kuonesha hizi dalili, yeye hujue hajielewi kwamba kuna mabadiliko kwa sababu ako na maradhi ya kiakili. Kwa hivyo ni wewe utakapokuona tabia ambazo si za kawaida, uweze kumtafutia ule usaidizi kwa wale wataalamu wa maradhi ya kiakili, kwa sababu usipofanya hivyo yeye atajitafutia usaidizi, na usaidizi mkubwa ambao atajitafutia ni kutumia madawa ya kulevya. Maana akitumia yale madawa, iwe ni miraa, iwe ni bangi, iwe ni migokaa, iwe ni madawa yote yale, akitumia basi yeye huwa anapata unafuu kwa muda fulani. Kwa hivyo ule unafuu, kila atakapopata ule unafuu, yale maumivu katika akili yanapungua akitumia yale madawa ya kulevya, basi sasa anaingia katika addiction kwa sababu hawezi kujimudu, kila siku ule ugonjwa wa akili haujatibika. Kwa hivyo akiingia katika ulimwengu wa madawa ya kulevya, akianza kuyatumia, basi anahisi anasahau yale maradhi, zile dhiki alizonazo katika akili. Kwa hivyo kila akitumia anahisi anasahau. Kwa hivyo baada ya muda mchache anakuwa addict.
Anakuwa mraibu na inakuwa ni vigumu kumtoa katika ule uraibu. Kwa hivyo sasa huyu ako na mental disorder, maradhi ya kiakili, na sasa amejitia katika maradhi ya substance abuse disorder ama utumiaji wa madawa ya kulevya. Sasa inamletea shida zaidi kwa sababu yako na maradhi ya akili, alafu amejitia katika uraibu. Lakini amejipeleka katika uraibu kwa sababu ako na maradhi ya kiakili ambayo watu hawajayatambua, hajapatiwa usaidizi. Huu usaidizi wa kutumia madawa ya kulevya ni usaidizi anajitafutia yeye mwenyewe na yeye anafanya bila kufahamu. Kwa hivyo watu namna hii kila wakiwachwa kwa sababu already wako na maradhi ya kiakili, basi yale maradhi yake ya kiakili yanaripuka, alafu inaleta shida nyingine ya maradhi ya kutumia haya madawa ya kulevya. Alafu sasa huyu ni yule ambaye ako na shida ya maradhi ya kiakili, amejitia katika madawa ya kulevya kwa sababu kwake yeye inamletea yale maradhi kuhisi kwamba ako na unafuu. Halafu sasa kuna kipengele changine, kipengele cha yule ambaye hana maradhi ya kiakili kabisa, wala hana historia katika familia ya maradhi ya kiakili, lakini yeye amejitia katika uraibu kwa starehe zake mwenyewe. Sasa ule uraibu, kila akitumia uraibu sasa akiingia katika kisima cha uraibu kunamletea maradhi ya kiakili, na maradhi ya kiakili yanakuja kwa sababu ya utumiaji wake wa kiraibu. Kwa hivyo tunaziita haya maradhi ya kiakili ambayo mtu ambaye anaanza kutumia uraibu kwa starehe na ametukua uraibu kwa kiwango kikubwa, anaanza kupata hizi substance psychotic disorders ambazo zimeletwa na madawa ya kulevya. Anaanza kuugua maradhi ya kiakili ambayo yameletwa na madawa ya kulevya. Kwa hivyo ndio nikasema hii zinaitwa Concurring disorders. Huyu mwingine ni mgonjwa wa kiakili, anapata relief kwa kutumia madawa ya kulevya. Huyu mwingine hana ugonjwa wa kiakili, amejitia katika madawa ya kulevya, kwa hivyo inamletea maradhi ya kiakili. Kwa hivyo ewe mwanajamii, ni vizuri sana uelewe, na hii ni mada pengine nitaiendeleza kwa sababu ni 99% ya wanajamii katika kila watu 100 katika jamii ambaye ako na ufahamu wa hizi dalili za maradhi ya kiakili, nitasema pengine ni mmoja katika kila watu 100. Kwa hivyo wale watu ambao wako na maradhi ya kiakili na wale ambao wameanza kutumia hizi substances ama hizi madawa ya kulevya na wameathirika na madawa na maradhi ya kiakili, hawana usaidizi, kwa sababu wale ambao wanafaa kuwasaidia hawaelewi, hawajui. Kwa hivyo ukiwacha mpendwa wako anaanza kuonesha hizi dalili za maradhi ya kiakili, kila ukimwacha akiingia katika madawa kulevya, basi ujue ule mpendwa wako utampoteza, kwa sababu yeye atakuwa na concurring disorders. Ewe mwanajamii, pale utakapotambua mpendwa wako ameingia katika haya madawa ya kulevya ama katika maradhi ya kiakili, tafuta usaidizi wa haraka. Usaidizi ni kwa wale wataalamu waliosomea masala ya maradhi ya akili. Wale ndio watakwenda wakafanye uchunguzi wa ziada ndio waweze kumsaidia yule mgonjwa. Manake mtu huwa ni mgonjwa, haswa huyu ambaye ako na historia ya mental illness alafu amejitia katika madawa ya kulevya. Kwa hivyo treatment options ni umpeleke kwa mtaalamu psychiatrist ambaye atamuassess aweze kumsaidia. Kuna wengine wanahitaji rehabilitation, mahali ambapo watapata usaidizi kwa muda pengine miezi miwili, miezi mitatu, watarakibishwa kule na waanze kupewa madawa ya kumsaidia. Pengine watapewa madawa hospitali warudi nyumbani. Pengine watafanyiwa counseling ama talk therapy, inategemea kiwango cha athari cha yule mgonjwa. Halafu Kuna ule msaada wa watu katika nyumba, msaada wa familia, msaada wa marafiki, msaada wa watu katika mahali pa kazi. Pale itakapotambulika kuwa huyu ako na maradhi ya kiakili, ambayo tunaambiwa watu ambao wako na maradhi ya kiakili ambao ni rahisi kwao kuteleza na kuanza kutumia madawa ya kulevya ni watu ambao wako na depression, ama hii ni mood disorder. Wale watu ambao already washaingia katika depression, wako na maradhi ya kiakili ya depression. Mtu ambaye ako na depression ni rahisi kwake kutafuta self medication yake kwa kutumia uraibu. Kila akitumia uraibu anahisi yuko sawa. Halafu watu ambao wako na anxiety disorders, hawa watu ambao wako na wasiwasi wa kupindukia, hawa pia ni rahisi kwao kuanza kutumia madawa ya kulevya ili wapate relief. Halafu watu ambao wako na personality disorders, haswa hizi personality disorders ni nyingi, lakini watu ambao wako na personality disorder inayoitwa borderline personality disorder, tafiti zinaonyesha 76% ya watu ambao wako na borderline personality disorders, 76% huwa wanajitia katika kutumia madawa ya kulevya ili ipate kuleta ile relief. Halafu pia antisocial personality disorder, watu ambao wako na hii personality disorder pia wana chances zaidi za kujitia katika maradhi, kujitia katika kutumia madawa ya kulevya. Kwa hivyo ni bahari pana kuieleza kwa mpigo mmoja huwa si rahisi. Nitajitahidi pengine wakati mwingine kuzidi kueleza haya maradhi ya kiakili na dalili zake. Na najirudia kwa kusema, nikisema maradhi ya kiakili sijamaanisha yule mwendawazimu anayezunguka uchi barabarani. Maradhi ya kiakili pia ni bahari kubwa na wengi wetu tuna haya maradhi na bila kutambua. Kwa hivyo tuwe uangalifu katika majumba, katika mahali petu pa kazi, kutambua dalili za watu ambao wako na haya maradhi ya kiakili kabla hawajajitia katika kutumia madawa ya kulevya. Na usimhukumu yule mtu ambaye anaanza amejitia katika madawa ya kulevya. Mtu ambaye anatumia marungi, anatumia migokaa, anatumia bangi, anatumia dawa yoyote ya kulevya, ya kulevya, yule mtu anahitaji usaidizi wa dharura. Mazungumzo ama tunaita talk therapy, wengi wao huwa haiwasaidii, ni mpaka wapelekwe kwa wataalamu ili wapate kuyang'oa mizizi. Ikiwa mizizi ni maradhi ya kiakili, basi treatment ianze, na ikiwa mizizi ni sababu nyingine, basi treatment ianze. Kwa hivyo hili janga la madawa kulevya limetulemea sana kama jamii, na hili janga la maradhi ya kiakili limetulemea sana sisi wanajamii, haswa vijana. Kwa hivyo tuungane, na kuungana ni kwa kupata ufahamu wa haya maradhi ya akili ni yapi na vipi tutaweza kunusuru wale ambao wameathirika, kwa sababu tunapoteza vijana wengi sana kwa utumiaji wa madawa ya kulevya, ili hali wale ambao wanatumia haya madawa hawajielewi. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha.